Asanteni sana. Kwa jina naitwa Dominic Shaw, mkurugenzi wa Kili Fair Promotion Company Limited, waandaji wa onyesho la Karibu Kili Fair ambalo linafanyika tarehe 7, 8 na 9 mwezi wa 6 pale viwanja vya magereza jijini Arusha, na tutakuwa na wadau wa utalii wasiopungua 468 ambao ni waonyeshaji, na tutakuwa na international buyers ama wanunuzi zaidi ya 600 kutoka zaidi ya nchi 40. Na kwa siku hizi tatu tunatarajia kuwa na biashara ama kiwango cha biashara kikubwa sana, kwa sababu lengo kubwa ni kukutanisha wadau kutoka sehemu mbalimbali duniani ili kuweza kujua vivutio vyetu hapa Tanzania, kuvitembelea na kuweza kuwa ambassador wazuri kwa ajili ya kuuza vivutio vya Tanzania.
Nini ambacho kitakuwa cha tofauti sana na miaka mingine?
Kwanza mwaka huu onyesho ni kubwa kuliko la mwaka jana kwa kiwango kikubwa, ukiangalia kama tumekuwa na exhibitors ama waonyeshaji zaidi, na vile vile mwamko wa wanunuzi ama buyers ni mkubwa compare na mwaka jana. Lakini isitoshe tumekuwa na standard tofauti na mwaka jana ambayo ni ya juu zaidi na international, kutokana na vitu ambavyo tumeweza kuvinunua ili kuhakikisha kwamba onyesho hili linaonana na standard ya kimataifa. Na la zaidi, mwaka huu tutakuwa na kitu kinaitwa Sounds of Kili ambayo itafanyika tarehe 8 mwezi wa 6 pale pale uwanjani, ambayo itakuwa ni tamasha la mziki ama mziki utakaoleta watu pamoja, kwa sababu tunaona kwamba siku hizi tatu tuna wageni wengi Arusha ambao wapo hawana burudani ya kutosha. Kwa hiyo tukaona kuliko tuache wakapate burudani sehemu tofauti tofauti ambazo hazina hadhi, tumeamua kuwaandalia kitu kipya ambacho kitawapa burudani siku ya tarehe 8 pale pale uwanjani pamoja na SS. Kwa hiyo tumeungana na wataalamu ambao vile vile wao ni wataalamu wa burudani. Onyesho hili litafunguliwa na waziri wa utalii ambaye ndiye mwenye dhamana ya hii industry.
Pengine nini ambacho kimechagiza nchi kuongezeka kuja kuonyesha kwenye maonyesho haya?
Sasa hivi actually biashara ni matangazo kama tunavyosema, lakini cha msingi ni kwamba tumeona utalii unakuwa. Season mwaka huu imefunguka mapema compare na mwaka jana. Kwa hiyo ina maana kwamba uhitaji wa watu au kiu ya watu kutalii ama kwenda kwenye mbuga zetu imekuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo watu wana hoteli mpya ambazo ni nyingi, watu wana biashara ambazo ni mpya, wanataka kuhakikisha kwamba hizi biashara wengi wanazijua. Kwa hiyo lengo la onyesho letu ni kuhakikisha kwamba zile biashara tunazoona ni mpya ama bado zina exist, tunataka tuhakikishe kwamba wale watu wengi wanapata taarifa kuhusu hivyo vitu vipya vilivyoko Tanzania, bei zao mpya, mavivutio mapya yaliyoko Tanzania. Kwa hiyo kiu ni kubwa kwa sababu mambo mapya ni mengi na watu wanazidi kuja Tanzania. Maisha sasa hivi ni Afrika. Ukienda huko nje, onyesho lolote linalokosa Mtanzania ku exhibit wanashtuka kwa sababu Afrika, Tanzania ndio inabeba flag sasa ya tourism.
Pengine labda kwenye hayo mataifa ambayo umesema yamefika sasa hivi 40, kwa uchache tu katutajia hapo.
Ninaweza kusema tuna Ujerumani, tuna Americans, tuna Italians, tuna majirani zetu East Africa, tuna watu kutoka South Africa, Asia. Kwa hiyo ni sehemu nyingi, tunagusa dunia, sio sehemu moja moja tu ambayo kwamba mtu anatoka kwenye taifa moja ama bara moja. Watu wanatoka kwenye bara tofauti duniani.
Kuna watu wengi sana ambao wamekuwa wakijaribu kufanya maonyesho kama haya, lakini hawalasti kama nyie. Siri kubwa ya mafanikio ni nini ya Kili Fair?
Kama nilivyoelezea awali, kufanya maonyesho sio kitu kirahisi sana, especially kuwa na standard ya maonyesho tulionayo, kwa sababu maonyesho ni kitu cha gharama sana na ambacho kinahitaji commitment kubwa, kwa sababu hapa tuna invest ama tunaweka nguvu kuhakikisha kwamba tunaenda huko duniani kuongea na watu, ambayo hiyo yote ni gharama. Gharama sio tu unachokiona pale uwanjani. Gharama ni kuhakikisha kwamba wakati unafanya onyesho lazima kuwe na muuzaji na mnunuzi, ndio kitu cha kwanza. Sasa wengi wanafikiria tu kupata hela, lakini hawafikirii jinsi ya kuhakikisha kwamba wale wateja wao ambao ni wauzaji, wauzaji wanapateje wanunuzi.
Lakini lengo letu kubwa sisi ni kuhakikisha kwamba kuna muuzaji na mnunuzi. Kwa hiyo growth ama kukua kwa onyesho letu linakuwa pande zote, wanunuzi na wauzaji wote wanaendelea kuongezeka kwa pamoja.
Baada Mr. Shein, nilikuwa na swali kwamba watu wanaongezeka kwenye hayo maonyesho, lakini pia issue ya usalama mmejipanga kwa namna gani?
Sisi kwa upande wa usalama kama tulivyo ni kwamba kwenye matukio yetu mengi hujawahi sikia kwamba kuna chochote kibaya kimetokea ama kuna uhalifu wote, kwa sababu tunapokuwa na event inavyozidi kukua tunajizatiti vile vile kuwa na vyombo vya usalama katika uwanja ama pale kwenye yale maonyesho. Kwa mfano mwaka huu tuna collaborate na kampuni kubwa kabisa ya GardaWorld ambayo inajulikana kuwa ni walinzi na walinzi bora hapa Tanzania, na tutakuwa na walinzi wasiopungua 200 mpaka 300 kwa siku. Vile vile tuna ulinzi wa polisi hapa hapa Arusha, na isitoshe sisi tuna pamoja na organization nzima tuna walinzi wa kwetu private vile vile. Kwa hiyo ulinzi ulioko pale uwanjani ni wa kina na wa kutosha kabisa.
Labda show nimalizie swali moja. Kama kuna malalamiko ya wadau hapo wanasema gharama za upangaji wa mabanda ni kubwa, labda mmeliwekaje hilo?
Kama nilivyoelezea awali, kufanya onyesho lenye hadhi tunayofanya huwezi kuchaji hela ndogo, kwa sababu hela inayotumika kwenye ile onyesho ni kubwa sana. Watu wengi wanaona tu upande wa kulipa, lakini hawaoni upande wa kuweka. Sababu ukija pale uwanjani, kwa mfano nikikupa mfano wa tenti moja kuweka pale uwanjani ni hela nyingi sana, na ambalo linakaa zaidi ya wiki, ambayo watu wengi wanaofanya maonyesho hamna mtu mwenye uwezo wa kukodisha tenti likakaa pale uwanjani wiki nzima, kwa sababu kila siku unachajiwa hela. Kwa hiyo sisi tunachokifanya ni kwamba lazima onyesho liwe na hadhi, kwa hiyo na gharama lazima iendane na nini na onyesho lenyewe. Kwa hiyo kuwa na gharama kubwa sio kweli, ni kwamba gharama zinaenda sawa sawa na hadhi ya onyesho.
Mwaka huu hali ya udhamini ikoje na pengine na mchango wao katika kufanikisha maonyesho?
Udhamini kama ulivyoona, tuna wadhamini wa kutosha ambao ukiangalia hapa nyuma yangu wapo, na wadhamini hawa wamejitoa kwa hali na mali, kwa fedha, kwa vitu wanavyovifanya. Wengine wametoa ndege, flights za buyers kusafiri, serikali ina support farm trips. Kwa hiyo kuna wadhamini wa kila aina. Kwa hiyo tumekuwa na udhamini mzuri, mwitikio sio mbaya, na tunachokifanya sasa hivi ni kwamba tunatakiwa tuhakikishe vile vile wale wadhamini wetu wamepata kile tulichowaahidi. Na kwa mwaka huu kama nilivyosema, tutakuwa na onyesho tarehe 7, 8 na 9 pale viwanja vya magereza. Kiingilio ni shilingi 10,000 kwa wale wanaokuja kutembelea kwa siku mtu mzima, na watoto ni shilingi 5,000.
Nataja kampuni yangu safarini.
Nimeanza mwanzoni huko huko.
Nilikuwepo.